Na onyo kali imetolewa kwa wale wanaoiba dawa za serikali kaunti ya Kakamega na kuuzia wananchi katika maduka yao na vituo vya kibinafsi. Nampisha tena mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo.
Akizungumza katika uwanja wa Bukhungu baada ya kuzindua dawa za kima cha shilingi milioni 240, gavana wa kaunti hii Fernandes Barasa amewataka wananchi kushirikiana na serikali yake kuwafichua wahusika.
Once we release those drugs to hospitals, we don't want those drugs to find themselves on the shelves of private clinics hapa town ama popote. Anybody found stealing drugs, ama ukienda kule CGH uambiwa hakuna madawa, we want that information kuja kwa ofisi so that we take corrective action. We have bought drugs zote including antibiotics. We have not just bought drugs ambazo ni Panadol peke yake, because you cannot spend 240 million on Panadols. So mimi, I want to assure you that this is going to be the norm. After every 3 months, we shall be flagging off drugs kwenda hospitali zetu. Hizi madawa tumenunua from KEMSA because that is our bulk supplier of drugs and non-farms, and this is going to be a quarterly ritual so that wagonjwa wetu waweze kupata madawa in our hospitals.
Barasa amesema kuwa wameweka mikakati ya kutosha kuzuia wizi huo, huku akisema kuwa yeyote atakayepatikana akihusika kwa wizi atabeba msalaba wake mwenyewe.
Those drugs are through an automated system where we'll have a proper inventory of the drugs through our health management system, and the issuance of those drugs again will be done through the system. Besides that, we have also put in place surveillance because we must seal all the loopholes, and anybody who is going to refer a patient to go and buy drugs in a local clinic, and then we find those drugs are actually drugs that have been supplied in the hospitals, definitely we are going to take very serious disciplinary action. And if he's one of our health officers, definitely we are going to take a stand disciplinary action, including dismissal, because this is an area that I'm very passionate about and very serious in terms of just addressing the integrity and governance issues.
Wakati huo huo, Gavana Barasa amewauliza wananchi kutumia zahanati za mashinani kwa magonjwa madogo madogo ili kupunguza msongamano katika hospitali kuu ya rufaa, akihoji kuwa wameweka mikakati tosha kuhakikisha huduma unaendelea vema.
Na pia ningechukua nafasi hii kuambia wale ambao wanakuja for referral hospital when they have a headache, hiyo ni mambo ambayo you can deal with it at the dispensary. In this financial year tuko na mpango wa kujenga dispensaries kule mashinani ambayo itashughulikia ile magonjwa ndogo ndogo, malaria, homa. Sio lazima ukuje kwa level 5 ama level 4 for those basic ailments. And I want to assure you that my government is committed to making sure that madawa ziko hospitali zetu are not just buildings. We're also going to have the hospitals given equipment, na pia mambo ya madaktari tutashughulikia so that those hospitals which don't have enough doctors, in the next one month after we have done recruitment, they will be well staffed.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.